Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu kinachohusiana na mambo ya ndoa. Katika kipindi kilichopita tumezungumzia jambo linalohusiana na bwana mmoja ambaye kaenda kushtaki kwa shekhe kuhusiana na tabia za mke wake, kwamba mke wake amebadilika. Kwa hiyo kashtaki hayo ambayo ameyashtakia. Baadaye shekhe naye akamuuliza maswali, mengi. Baada ya kumaliza kumuuliza maswali, sasa akatoa ufafanuzi wa kumfahamisha ni kwa nini mke wake amebadilika. Jambo la kwanza kabisa, shekhe alimuuliza huyu bwana, je, unaporudi kazini, unapoingia nyumbani kwako, unamsalimia mke wako? Hili ni swali la kwanza ambalo aliliuliza shekhe. Huyu bwana akajibu kwamba baadhi ya nyakati namsalimia, lakini wakati mwingine simsalimii. Shekhe akatoa maelezo kuhusiana na umuhimu wa salamu na jinsi gani salamu inavyotakikana kwa wanandoa. Akampa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Mtume kwamba laqad awsa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha laqiya ar-rajulu akhahu an yusallima alayhi wa idha halat bainahuma shajaratun au jidar falyusallim alayhi, rawahu Abu Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia kwamba mtu akikutana na ndugu yake anatakiwa ampe salamu, amsalimie. Mke ni ndugu yako, ukhtuka fil Islam, ni nduguyo katika Uislamu. Kwa hiyo inatakiwa umsalimie. Lakini huyu bwana asema alikuwa baadhi ya nyakati nasalimia, baadhi ya nyakati sisalimii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tena umuhimu wa salamu ulivyo ni kwamba hata kama mlisalimiana alafu ukapatikana kizuizi chochote kile, mkawa hamuonani, mkaja mkaonana tena, mwatakiwa msalimiane. Kikipatikana kizuizi, labda ngao, mlisalimiana hapa ikawa pana ngao tena, mkapita hivi mkaonana, inatakiwa msalimiane. Hivi ndivyo Uislamu ulivyo. Lakini cha kushangaza ni kwamba mtu anakaa masaa 7, masaa 10 mpaka 11, mtu anatoka asubuhi nyumbani. Tena kwa wanawake wengine akaachwa pale nyumbani na mkewe amelala, mume katoka alfajiri. Lakini cha kusikitisha, mume anarudi hata salamu hana. Usipotoa salamu kwa mkeo, ina maana kwamba wewe unataka mke wako awe na tabia mbaya kwako. Labda akiwa yeye ana tabia mbaya na wewe una tabia mbaya. Lakini mwanamke hasa wa Kiislamu aliyefunzwa akapata tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu, ana hakika kwamba mume wangu akirudi kazini akiingia atanisalimia. Na ilivyo yule anayeingia ndani ndo anayesalimia, sio yule aliyekuwa ndani ndo amsalimia nje. Wewe unaingia pale, unaingia ndo unayesema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini leo ni maajabu, wanaume wakiingia majumbani, jambo la kwanza kabisa ni kuulizia mambo mengine. Kwa hiyo mwanamume wa kikweli kweli, baba mwenye nyumba, mcha Mungu, mtu mwenye busara, akiingia nyumbani anatoa salamu, na ndio uungwana. Salamu ina mambo mengi.
Mkitaka mpendane pia ni salamu. Watu wengi wanadanganyika, wanaona kwamba mtu kuwa na mahela, kumpa mke hela, chakula anachotaka, gari na nini, basi vile ndio vitakavyomfanya yeye apendwe na ule mke. Hapana, pesa wala haifanyi mtu akupende. Atakupenda mtu mapenzi feki, muzaiafu yale, lakini sio yale ya moyoni. Moyoni, mapenzi ya moyoni yanatokana na tabia utakayomfanyia mwenzio. Na hili ametuwekea wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba salamu katika faida zake, kwanza unapata thawabu, alafu vile vile inaonyesha ile hali kwamba unamheshimu mke wako. Mtu ambaye huna heshima naye, humjali, huwezi ukampa salamu, unampita tu. Kwa hiyo unaamua ukitaka wampa, lakini unayemheshimu na kumjali unamsalimia. Watu wanafunga safari kutoka hapa wakaenda sijui wapi, watu wanaenda kusalimia. Wewe mke wako ndani usimsalimie. Kwa hiyo salamu pia inaleta upendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza watu, niwaambie kitu ambacho nyinyi mkikifanya mtapendana. Mtume akaombewa na maswahaba, ni kipi hicho, tuambie. Mtume akasema, afshu salama bainakum, itangazeni salamu kati yenu, msalimiane. Na tumetoa mifano kwamba mtu ambaye anayesalimia, watu wanampenda, na asiyekuwa na salamu watu hawampendi. Maana ambaye yule wala hasalimii watu, yule hana adabu, yule si mtu mzuri, hata salamu hana. Na mara nyingi mtu mbaya salamu hana. Ndio maana kule katika sehemu za pwani kule, mtu kama ni mbaya usiku mmekutana hivi, basi salamu itakuwa ni ile usiku. Ukisikia usiku usiku, ujue nkizaazaa hicho. Lakini ni usiku mchana mtu akwambia salamu alaikum, akishaanza hivi utajua wewe ni mtu mzuri. Lakini wewe usiku usiku, hii yote ni kuonyesha kwamba watu wabaya kwanza wenyewe salamu zao ni hizo za vurugu vurugu tu. Kwa hiyo salamu ni kitu muhimu, na salamu inateremsha baraka. Ukitaka nyumba yako ipate baraka, basi lete kitu nini? Lete salamu pale nyumbani. Unaingia nyumbani, unatoa salamu, baraka inapatikana nyumbani. Sasa ni vizuri zaidi kama utakutanisha na vitu vifuatavyo. Naam, vitu gani? Kwanza, tabasamu. Kabla hujaingia pale nyumbani tayari ushajenga tabasamu. Na tabasamu hii unapata thawabu awalan, kabla hujatengeneza kitu chochote. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, tabasamu lako mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka. Unatoa tabasam, na tabasamu ni sihir, sihru halali, ni uchawi wa halali. Wewe hata kama unatembea barabarani ukakutana na mwenzako humjui, ndio mara ya kwanza kumuona, lakini akatabasam, anakuja anakufanyia tabasam, basi wewe mwenyewe pia utatabasam. Umerogwa na lile tabasam. Hoteli zinazojaa watu sana, sehemu za huduma ambazo zapendwa sana, zile ambazo wale wahudumu wake ni watu wa tabasamu. Maana mwana akufanyia tabasamu kama ulionana naye miaka 10 iliyopita, kumbe hamjaonana hata siku moja, lakini ile tabasamu inakufanya wewe ukafurahi. Kama ulikuwa unataka unywe soda moja, basi waongeza na juisi, waongeza na maziwa ya mtindi hapo hapo juu, kwa sababu ile tabasamu ndio inakufanya yani upapende pale mahala. Kwa hiyo unaingia nyumbani kwako, unakutana na mke wako, unatoka kazini, tabasamu imetangulia, alafu hapo hapo unapiga na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu kuna jambo aliulizwa huyu bwana, jambo gani? Muswafaha, kutoa mkono, kupeana mkono. Hili jambo aliulizwa, akaambiwa ni mara ipi ya mwisho ambayo wewe ulimpa mkono mke wako? Huyu bwana akasema nitoka tulipokuwa nitoka tulipokuwa tumeposana makhtubaini, ndio nilipompa mkono, lakini mpaka leo sijampa mkono. Wengine wangejibu nitoka siku niliyomuoa nikampa mkono basi. Na hii ndio inayotakiwa, kwa sababu mtu kabla hujamuoa wewe ndio kumpa mkono wa nini? Kwa hiyo hapa nakusudia ni kwamba nitoka tulipooana ndio nimempa mkono mimi, lakini mpaka leo sijampa mkono. Anapoteza nini mtu huyu? Anapoteza pia upendo. Upendo sana hauletwi na pesa, ni vitendo. Hamtuwatosheleza watu kwa nani? Kwa pesa zenu. Watu mtawatosheleza na kuwafanya wawe karibu na nyinyi kwa tabia zenu. Tabia nzuri ni silaha.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusiana na kutoa mkono. Mtume anasema walaqad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu ma min muslimaini iltaqaya fatasafaha illa tasaqatat dhunubuhuma bainahuma, hakuna Waislamu wawili ambao watakutana wakapeana mikono ila vile vijidhambi vyao vidogo vidogo vile vyaanguka. Angalia faida ya mkono hiyo. Alafu kule kuna hadithi nyingine inasema tahadu tahabu watasafahu yadhhabu alghillu ankum, yani pianeni zawadi mtapendana, na pianeni mikono mifundo itaondoka katika nyoo zenu. Sasa vitu vyote hivi umevikusanya, tabasamu sihrul halali ipo hiyo, salamu ipo, umempa na mke wako mkono, vijidhambi vile vinaanguka anguka, mifundo inaondoka. Kila siku ukiingia unakuwa ni mpya mke wako. Kama ana vijidude ulimuudhi usiku wa jana, basi vyote vyaondoka, unaingia nyumbani hali ya kuwa roho yake ni safi. Lakini pia tusisahau na adhkari ambazo tumepewa, adhkari ambazo tumefundishwa kwamba mtu ukiingia nyumbani tanguliza mguu wa kulia, alafu useme bismillahi, bismillahi walajtu wa bismillahi kharajtu, na kuendelea. Adhkari hizi za kuingia ndani. Mtu anapotembea huwa anafuatwa na mashaitani. Sasa unapofika nyumbani pale ukasoma bismillah, mashaitani wanarudi. Na ukiingia ndani kama kuna kuwa na mashaitani alikuwemo mle ndani, ukitaka kula ukisema bismillah, mashaitani nao hawali. Maana watu wanakula na mashaitani. Yule ambaye hasomi bismillah anakula na mashaitani. Kwa hiyo unaposoma bismillah basi wasema leo hapana kulala hapa wala hapana kula. Maana umeingia umesoma bismillah, umetoa chakula kimeletwa, umesoma bismillah, basi hakuna kula wala kulala. Lakini sasa watu wengine waingia walala mashetani humo ndani, hakusoma dua ya kuingilia nyumbani, salamu hakutoa, mkono hakumpa mkewe, tabasamu hakuna. Hebu fikiria unachokijenga hapo ni nini? Ni mke kuwa mjeuri au ni mke kuwa safi ya kupende? Maana shetani kazi yake ni kuharibu, sio kutengeneza. Ibilisi kaeka kiti chake huko baharini huko, kazi yake kila kukicha ni kutuma mashetani tu wakafanyeje, wende wakafanye kazi ya kuwashawishi watu wa mwasi Mwenyezi Mungu. Jioni wale mashetani wanarudisha ripoti yao kwa mzee wao, dingi wao. Wakirudisha kila mtu asema lake, mimi nimefanya hivi mpaka watu wameuana. Ambia wewe kaa hapa, umefanya vizuri lakini kaa hapa. Kila mmoja atakwenda la lake, ataambiwa kaa hapa. Lakini yule atakayesema mimi nimemganda mtu na mumewe mpaka wamegombana na wakaachana, basi amwambia wewe kaa hapa karibu. Anapata nani kubwa sana, kwa sababu kafanya jambo la maana sana. Maana shetani anataka nyinyi mvurugane, msiende vizuri. Lakini kama tutatumia haya, tutaua ndege wawili kwa jiwe moja. Tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirudi tutaendelea.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.